Umzima, ubora wa afya, uendelee salama na shughuli zako za siku. Karibu katika awamu yetu njema, awamu ya kipekee, awamu ya kipindi cha Women's Corner. Na katika hii awamu bila shaka utafaidika na mengi muhimu. Mwanzo kabisa tutakueleza tabia za huyu mwanamke Muislamu. Unajua kila mara tunaelezwa tabia njema ni za mwanamke wa peponi, lakini hizo tabia hatuzifahamu. Zile mbaya ambazo tuko nazo tutaziepuka vipi? Tutajipamba vipi na sifa za waja wa peponi, na hizo sifa ni zipi? Tuko naye Ustadha Naima Juma ambaye amefika studioni na atawajibika kutueleza mengi muhimu, lakini ningependa kuanzia sasa, ikiwa kama una swali unaweza tuma ujumbe, alafu swali lako nitalifikisha kwa ustadha wetu tajika, Ustadha Naima Juma, na atawajibika kufanya nini? Kukujibu. Leo ni siku yako wewe kuzungumza naye live. Swali lolote muulize, haswa haswa wewe mwanamke. Tuko hapa kwa ajili yako mpenzi msikilizaji, na nakusihi uandamane nasi hadi tamati. Ustadha, karibu. Umzima?
Nashukuru, alhamdulillah, bukheri wa afya.
Naam.
Hofu kwako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha.
Mm.
Nakumbuka juzi tu wengi walikongamana pale Uhuru Park kuomba dua.
Naam, mashallah, alhamdulillah. Naam,
Walikuwa wanaombea dua wa Palestina, na nashukuru Mwenyezi Mungu hivi sasa nchi zaidi ya 140 wameungana na wametambua Palestina kama taifa huru, na sasa lengo lao ni kuhakikisha vita hivi vimekomeshwa.
naam, mashallah, alhamdulillah, mashallah,
Ni mwanzo mwema.
alhamdulillah. Naam, kabisa, kweli kabisa. Mwenyezi Mungu ameleta rahma yake, alhamdulillah, na tunamuomba azidi kuleta rahma yake kwa Waislamu wote ulimwenguni.
Tuzidishe dua. Naam. Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin, amin.
Naam.
Hivyo basi hii leo ningependa utupe nasaha sisi wanawake. Kila mara kaswida yetu ambayo tunaanza nao kipindi inatushauri, inatukumbusha kuwa mwanamke wa peponi ni mwenye njema tabia, lakini katika hii karne tunaghafilika kila kukicha.
Naam. Mm.
Ni kana kwamba tumesahau hizi tabia njema ni zipi, tutajipamba nazo vipi?
Mm. Naam.
Alafu kuna baadhi ya tabia sugu ambazo imekuwa ni vigumu sisi kuepukana nazo.
Mhm. Aha.
Sasa naomba kwanza utueleze huyu mwanamke wa Kiislamu ameshauriwe ajibebe vipi katika jamii?
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naam, hakika ni swala zuri na muhimu kwa sababu na wanawake ni sehemu yani muhimu sana katika jamii ya Kiislamu, na wanachukuliwa yani mwanamke akiweza kufaulu katika tabia yake, katika ilmu yake, katika taa yake ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika jamii nzima itakuwa ni yenye kufaulu, kwa sababu mwanamke ni mlezi na mwanamke chanzo chake yani amechukuliwa, yani Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke katika form yani awe ni mlezi na katika form ya kwamba aweze kueneza tabia, yani awe na qualities za kueneza yani upole, yani awe ni mnyenyekevu, awe ni mwenye huruma. Kwa hiyo mwanamke akiwa na huruma na akiwa ni mwenye upendo na awe ni mpole, hakika tayari anakuwa hata wale ambao anawakuza yani anawalea, yani wale watakuwa ni karibu yake, watakuwa kuna mwenendo kama ule ule. Kwa hiyo mwanamke ni kitengo ambayo ni muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo huyu mwanamke tuseme, yani katika masala yake ya kuangalia na tabia yake nzuri kabisa, kwanza inastahiki kuwa ni taa, yani ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mwanamke wa Kiislamu kuweza kuzifata, nazo ni katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwanamke ataweza kupinduka yani mipaka kutokufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa ni mpotevu na mwenye kupotosha watu wengine. Yani leo kwa mfano tukiangalia yani Ukhti Madina ni kwamba yani ukiangalia sana katika hizi social media, na sana tunaangazia katika social media kwa sababu ndio yani kifaa ambacho kinafanya yani jahara, yani kinafanya aibu nyingi sana yani katika maisha ya ulimwengu na katika maisha ya dunia imekuwa ni fitna kubwa sana.
Naam, naam.
Na ukiangalia hasa wanawake wale wengi sana, yani ukichunguza ambao kwamba yani wanaoleta fasadi, yani wanakuwa fasadi, yani kuleta fisadi katika masala ya kutoka nje ya dini, utakuta ni wanawake ambao wametoka katika ndoa.
Kweli.
Hatusemi ni wote, lakini baadhi yao.
Baadhi yao ni wengi wale wametoka katika ndoa, yani kuwa divorcee, mwanamke anajiona yuko free sasa, na kwamba anataka yani kumuonesha yule mwanamume kwamba yeye si kitu si chochote, na kwamba ni kwamba alikuwa amemweka yeye katika cage. Kwa hiyo ukiona utamuona hata hijabu yake yani ameivua, na ni kwamba hataki tena hijabu. Yani ukiangalia sana wengi wanasema nini? Nilikuwa katika hijabu yangu na kila kitu, lakini kwa sababu sasa nimetoka yani katika ndoa na kila kitu, mimi nataka nionekane yani katika masala yani nyingine, yani kutaka mume mwingine yani.
Mhm.
Kwa hiyo ana advertise sana, anajiadvertise sana katika hizi social media. Hatusemi ni kwa ubaya, lakini katika masala yani ya kukaa uchi, masala ya kutokuwa na kauli nzuri ya kuzungumza, yani unakuwa yani ni mtu umevuliwa haya, ushaona.
Mhm.
Kwa hiyo hii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa sana yani huyu mwanamke, yani ameweka mwanamke kuwa yani mwili wake wote, mwanamke mwili wake wote ni aibu.
Mhm. Mhm.
Mwanamke hafai kuonekana yani sana. Yani ukiangalia tuseme kuanzia nywele zake, yani kuanzia mapambo yake ya uso, kuanzia mwili wake wote, ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tujifunike katika nini?
Mhm.
Katika jilbab zetu. Yani kwamba nini? Kwa sababu usiwe katika aibu na usieneze fisadi. Kwa hiyo unapata watu wanaeneza fisadi fisadi mpaka mwisho wanakuwa fasadi.
Mhm.
Kwa hiyo ukishakuwa fasada unafanya nini? Umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale unatokea katika social media bila kujali, unazungumza unasema, sasa niangalieni mimi, hata siko katika masala ya ndoa, mimi niko free. Uko free kivipi? Subhanallah. Mwanadamu katika hii dunia, Rasul sallallahu alayhi wasallam anatueleza mu'min kwenye hii dunia ni kama yule ambaye yuko katika jela. Yani kila kitu umewekewa mipaka, hauwezi kuruka mipaka.
Mhm.
Kila kitu yani umewekewa katika mafungamano ya dini, yani sheria ya dini. Kwa hiyo huwezi kuwa free kamwe.
Mhm.
Kwa hiyo hapa ni nini? Mwanamke ni kuchunga heshima yake, mwanamke ni kuwa ni mnyenyekevu, kuwa ni mpole na kuwa na mwenye mapenzi yani ya kufanya nini, ya kuwa na ile form ya kuweza kulea yani mwanamke kabisa amechukuliwa kuwa katika shape ya kuweza kulea kizazi kile ambacho kitakachokuja.
Naam.
Na ndipo pale umeona watu wanadamu wamejaa ndani ya hii dunia. Kwa sababu ya nini? Wengi wamezaliwa na baba na mama. Kwa hiyo ule mama ni muhimu sana, yani ni muhimu sana katika yeye malezi yake. Kwa hiyo katika ndipo pale ukaona katika kuna vitengo vinne, lakini hadithi inachukuliwa isnadi yake kuwa ni dhaifu, si kwamba yani ni hadithi ambayo ni sahihi yani na yenye nguvu yani kutiliwa mkazo. Ni kwamba mwanamke anaelezwa yani akifata masala manne yani inakuwa janna yake iko karibu.
Mhm.
Ni pale mwanamke anaambiwa yani akiweza, na ukiangalia sana yani katika dini inasisitiza hizi vitu vinne. Kwa hiyo inakuwa ni dhaifu, lakini ni hadithi ambayo inafaa kushikiliwa na kutiliwa mkazo ndani yake.
Mhm. Kweli.
Ni kwamba yani mwanamke akishaweza yani kuswali swala zake tano na kisha aweze kufunga saumu yake ya Ramadhan na kisha aweze kujihifadhi yani furuji yake, yani uchi wake, na aweze kumtii yani yule mume wake, yani ataambiwa siku ya kiyama yani udkhulu fi ayi baba shi'ta, yani ataambiwa ingia katika milango yoyote ya janna, yani abwab aljanna shi'ta, yani ataambiwa aingie katika milango yoyote ya janna ile ambayo yeye anafanya nini, anaipenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hii ni sharafu kubwa sana kwa wanawake wamewekewa, yani vitengo vinne tu, yani mwanamke akiweza kujibeba katika hiyo, inakuwa hali yake yote inaleta tabia yake nzuri. Kwa hiyo Ukhti Madina, nikikujibu yani katika swala lako ni kwamba mwanamke anafaa kuwa yani na tabia nzuri katika kufuata taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kujihifadhi.
Mhm. Naam, naam. Mhm.
Yani yeye hii moja ni mojawapo katika sheria za dini, asivunje yani sheria yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mengine yote ya kidunia anafaa kuwa mnyenyekevu, anafaa kuwa mpole, anafaa kuwa ni mwenye mahaba, mwenye mapenzi. Naam.
Mhm. Bila shaka shukran. Naona dakika kweli zimesonga, dakika 28 zime.